Al-Fudayl ibn Iyad rahmatullahi ta'ala alayhi katika tabiina asema, annasu fi afiyatin madamu masturina, watu kawaida wako katika afya, wapo katika usawa maadamu wamestirika. Fa idha nazala bihimul bala, lakini siku balaa inapoteremka kuwateremkia watu, sukosuko ukija, mtingisho ukiteremka, dhaharat haqaiquhum, uhakika wa watu nadhiri na ukweli wa watu unadhihiri. Fasara almu'minu ila imani wa sara almunafiqu ila nifaqi, basi ndipo pale uhakika wa watu unajulikana, mu'mini ataelekea katika imani yake na mnafiki ataelekea katika barabara yake ya unafiki. Alhikmatu min sunnati alibtila min Allah tabaraka wa taala, hikma ya Allah azza wa jalla kutuletea sisi wanadamu waja sunna ya kupewa mtihani, nyuma yake kuna hikma ya mambo gani? Hikma ya kwanza ni tahqiqu wa idharu alubudiyya lillahi tabaraka wa taala. Hikma ya kwanza ya mja kupewa mtihani ni kudhihirisha kutoka kwa yule mja na kuonesha uhakika wa uja wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba yeye ni mja, kama alivyosema Allah azza wa jalla, wanabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Ni kwa sababu ya kwamba mja arudi kufahamu kwamba yeye ni mja wa Allah azza wa jalla, ameumbwa na ndani ya ubudia hiyo kuna unyenyekevu wa kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumwabudu. Hikma nyingine, ikhwata al-iman, huwa alkashfu an haqaiqi nnasi wa maadinihim, ni kwa sababu ya kupambanua na kufichua ukweli wa mtu. Ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun walaqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin. Kwani watu wanadhani kwamba wataachwa hivi hivi tu kwa kusema sisi tumeamini? La, ni kuwa Allah azza wa jalla ataleta misukosuko na mitihani ili wajulikane wa kweli wa imani ni nani na wale waongo ni kina nani. Mitihani na misukosuko huja, fala ya'lamanna Allahu alladhina amanu wala ya'lamanna almunafiqin, ili walio na imani ya kikweli wajulikane, walio na unafiki wajulikane. Hikma nyingine, tadhkiru nnas bidhunubihim, ni kwa sababu ya kumkumbusha mja juu ya makosa aliyoyafanya na madhambi aliyoyatanguliza mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum, na misiba yanayowafikeni enyi waja ni kutokamana na yale makosa mlioyafanya nyinyi wenyewe. Wayafu an kathirin, na Allah azza wa jalla ni mwenye kusamehe mno kwa wingi. Misiba ni sababu kubwa na ni somo kubwa la Muislamu kurudi kwa Mola wake jalla jalalu, kuangalia wapi tumemkosea Allah subhanahu